Bila shaka ubuheri kabisa mtazamaji wa Richsports Media pekee ambayo anakuletea yale yote ya kimichezo, zile taarifa zote motomoto, taarifa zote ambazo nzuri za kimichezo basi utazipata hapa. Hujakosea kuichagua Richsports Media ambayo anakusogezea yale yote ya kimichezo. Sasa leo nahitaji nikujuza jambo moja tu ambalo limehappen katika swala zima la michezo katika klabu ya Dar es Salaam Young Africans, ambao wao hawa ndio mabingwa wa msimu wa mwaka 2021 2022 katika kombe la NBC Premier League. Hali kadhalika pia hawa ndio mabingwa wapya katika kombe la Azam Sports Federation Cup mara baada ya kuibuka na ushindi wa jumla ya penalti 4-1 dhidi ya Coastal Union ya huko mkoani Tanga, ambapo usiku wa kuamkia siku ya Jumatatu wamerejea katika jiji la Dar es Salaam, na kabla ya kurejea walitoa taarifa ambayo inaonyesha kwamba kuna jambo watakwenda kulitangaza hivi karibuni, na hatimaye ndani ya mishare ya saa 6 za usiku wakatoa taarifa rasmi ya kumtambulisha aliyekuwa mchezaji wao hapo awali ambaye alitimkia katika klabu ya Simba Sports Club na hatimaye sasa amerejea katika klabu hiyo, na huyu si mwingine basi ambaye alikuwa ni kipenzi cha wanayanga wengi, wenyewe akimuita mpanda mpira Bernard Morrison, mtoto wa Efue, mwite Efua Morris, amerejea tena katika Dar es Salaam Young Africans. Posti hiyo imetembea katika mtandao wa Instagram wa Dar es Salaam Young Africans ikionyesha Bernard Morrison akiwa amekaa katika kiti na anasaini mkataba mpya wa kuitumikia Dar es Salaam Young Africans. Bado taarifa kamili haijatoka kuhusiana na mkataba wake, ni kwamba ataitumikia Yanga kwa muda gani na mkataba wake unaisha muda gani na makubaliano yao yako vipi baina yake yeye na timu ya Yanga. Ila Yanga tayari wameweka posti hiyo katika mtandao wao wa Instagram wakimuonesha Bernard Morrison kwamba sasa hivi tayari rasmi ni mchezaji wa Dar es Salaam Young Africans akitokea katika timu ya Simba Sports Club mara baada ya kutokea kwa sintofahamu yeye na Simba Sports Club na hatimaye kuamua kurejea katika timu ya Dar es Salaam Young Africans ambayo hivi sasa ikiwa na msemo mpya wenyewe wakijiita Treble mara baada ya kutwaa mataji matatu katika msimu wa mwaka 2021 2022. Hayo yote na mengine mengi yatakayoendelea kutokea zaidi tutakujuza hapa hapa katika Richsports. Usicheze mbali mtazamaji wa channel yako pendwa hii ya YouTube ya Richsports, tukiendelea kukujuza yale yote ya kimichezo. Usicheze mbali mtazamaji, usisahau pia kusubscribe, kushare, kulike na kucomment pia. Vile vile pia utabonyeza alama ya kengele ili kuruhusu taarifa zozote zile zitakazoingia, basi wewe utakuwa wa kwanza kufahamu nini ambacho kimejiri katika Richsports, na wewe utakuwa wa kwanza kuona jambo hilo.